Mashindano ya tenisi ya vijana walio chini ya umri wa miaka 18 duniani yameingia siku ya tatu hii leo jijini Nairobi. Kikosi cha Kenya kimeshamiri kwa kushinda mechi mbili kati ya tatu. Rotuno Kwonyike anatuarifu zaidi.
Ryan Randiek anayewakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya tenisi ya vijana walio chini ya umri wa miaka 18 amebanduliwa kwenye kitengo cha mchezaji mmoja kila upande. Hii ni baada ya kushindwa na Rithvik Bollipalli kutoka India katika seti mbili za alama 6-2, 6-1.
Today I played really well against Ryan. He's a local player, he practices here, so he must be used to the conditions over here, but I stepped it up and played really well.
I feel like I'm doing well so far. Just need to polish up some more things.
Kwenye mechi nyingine, mchezaji wa Kenya Albert Njogu alishamiri dhidi ya Aman Patel kutoka India baada ya kupambana katika seti tatu ambapo Njogu aliibuka mshindi huku mpinzani wake akichukua seti moja kwa alama 6-4, 3-6, 6-2. Upande wa kinadada ulishuhudia mshindi kutoka Kenya Sneha Kotecha aliyembwaga mpinzani wake kutoka Urusi Ksenia Shikanova katika seti mbili za alama 6-4, 6-3. Mashindano hayo yatatamatika tarehe 10 mwezi Februari huku Kenya ikipania kunyakua ushindi wa jumla.
The best thing is for our players to get a little bit more exposure, international exposure, not just by international players coming within, but the atmosphere is a bit different when they go to places like Europe.
Rotuno Kwonyike, KTN Michezo.